Kwa ajili ya ufunguzi rasmi. Ningependa kualika kwaya ya Central, karibuni kwa wimbo. Central Choir, Church Choir, karibuni kwa wimbo.
Habari njema kwa wote kwamba Yesu anakuja kama alivyoahidi, hakika hatakawia. Kila aliye na tumaini ili hujitakasa atimize utakatifu katika kumcha Mungu. Habari njema kwa wote kwamba Yesu anakuja kama alivyoahidi, hakika hatakawia. Kila aliye na tumaini ili hujitakasa atimize utakatifu katika kumcha Mungu. Shangilia, shangilia, wapendwa, Mwokozi anakuja. Furahieni wokovu wenu sasa. Shangilia, shangilia, wapendwa, Mwokozi anakuja. Furahieni wokovu wenu sasa. Tutazamie Mwokozi ambaye alijitoa akatukomboa dhambini, yuaja nao ujira kumlipa kila mmoja kazi aliyotenda. Je, mwenzangu utakuwepo kati ya wale washindi? Tutazamie Mwokozi ambaye alijitoa akatukomboa dhambini, yuaja nao ujira kumlipa kila mmoja kazi aliyotenda. Je, mwenzangu utakuwepo kati ya wale washindi? Shangilia, shangilia, wapendwa, Mwokozi anakuja. Furahieni wokovu wenu sasa.
Itakuwa ni furaha kwa walio wateule wakimlaki Mwokozi siku hiyo ikifika, wakisema huyu ni Mungu tuliyemngojea. Watasahau ya dunia wakiwa na Mkombozi. Itakuwa ni furaha kwa walio wateule wakimlaki Mwokozi siku hiyo ikifika, wakisema huyu ni Mungu tuliyemngojea. Watasahau ya dunia wakiwa na Mkombozi. Shangilia, shangilia, wapendwa, Mwokozi anakuja, furahieni wokovu wenu sasa. Shangilia, shangilia, wapendwa, Mwokozi anakuja, furahieni wokovu wenu sasa. Shangilia, shangilia, wapendwa, Mwokozi anakuja, furahieni wokovu wenu sasa. Wenu sasa. Wenu sasa. Wenu sasa.
Mnasemaje? Niruhusu nilete mgeni ambaye amefika. Mrs. Kataka, madam, simama utusalimie. Fursa ni yako kutusalimu, tusalimu.
Wapenzi katika Kristo, hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo. Mungu yu mwema siku zote. Karibuni sana miguuni pa Bwana.
Asante. Ningependa kuleta Senior Pastor Mbugua ambaye amefika, ni mchungaji wa mtaa wa Kapsokwony. Yeye ndiye alikuwa mchungaji wa mtaa huu. Pastor, fursa ni yako, usimame utusalimie. Huyu ni senior. Yeah, karibu sana.
Hamjambo wote, hamjambo. Nashukuru kufika hapa kuhesabiwa katika makambi haya. Lazima Ongwale ajue sijaenda mbali, niko karibu karibu, na kwa hivyo nimesema wacha nifike hata na mimi nibarikiwe na hii ya kuanza ya siku ya leo. Wangapi wananikaribisha mpaka kwa chakula ya kimwili? Ah, sawa.
Basi asante sana mchungaji, karibu. Ni wakati wa kusikiza mbingu inaponena nasi katika nafasi hii. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwanza kupitia idara yetu ya chaplains, Kule ofisini inaongozwa na Pastor Joseph Namunyu, District Pastor wa eneo hili, pamoja na chaplain yule wanaofanya na uongozi wa sehemu hii ya Bungoma Prisons na Bungoma District. Ninafurahi kwamba I am part of you in the whole of this week, na pia nashukuru wale tutakuwa tunaungana nao kuona kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu umeweza kufikia wale wanaosikia sauti hii. Nawakaribisha kabisa katika mkutano huu na tunaomba kwamba Mungu wetu atazidi kutuongoza mpaka tutakapomaliza. Number two, I also want to apologize for coming late. It was due to some technicalities here and there, but we thank God, better late than never. Wangapi mnakubali kunisamea na kukubali nikuwe pamoja nanyi? Nilipoona Pastor Mbugua karibu niseme wacha hubiri, lakini nikakumbuka Pastor Smola alikuwa amekuwa huko na mimi nikakuwa, sasa nikaona yeye asikue. So nikasema yeye atakuwa kwa lunch. So you'll be there. Now, for the interest of time, our message, it is a time to change. Wakati wa kubadilika. You can change that topic to be a time to repent. It can be a time to move forward, wakati wa kuenda mbele. It can be a new start or restarting. It can be going back to the drawing board. How you can choose it, we will only ask the Lord to speak to us today. Sometimes we are who we are because of the changes we've made in our lives. Ukijiangalia vizuri, utaona ya kwamba mabadiliko fulani umefanya katika maisha yako ndiyo imekufanya kile ulicho siku ya leo. But again, rejecting to make a change, it can be lead to where you are today. It can be financial constraints. You've never learned to make a disciplined financial spending. It has not only drained your finances, but it has also taken you to loans that you are not able to reservice. It can be to addiction, where ulibaki pale penye upo. And you know, some of us, Pastor Wycliffe, we talk from experience, my brother. Kwa sababu Pastor James, sisi sio kama Mbugua, yeye hakuguza ile vitu kali. But some of us tuliguzaguza hata bangi, mzee senior, lakini kwa jina la Yesu we are here speaking to the people of God. I remember one time when I reflect, we were taken to the cell kwa sababu tulikuwa na bangi kwa town. Vijana wadogo tu tukashikwa na askari wakatuweka kwa cell na tukaruka juu tu, tukaruka kwenda nyuma tukatoroka. Saa zile tunatoroka we were caught. Kushikwa tukarudishwa tena kwa cell. It was bad news. I don't want to talk about that.
But again we pleaded to be forgiven. Mkubwa akashikwa na Roho Mtakatifu. And maybe that is what has made the change I can call today a time to change. It could be you got married, but you've never realized. Let me tell you, kuna watu wanaolewa wanabaki wasichana. Ama unaolewa mwanaume, unaoa unabaki mvulana. Umepata watoto unabaki jinsi ulivyo. You do not want to make a change. Unakaa baba mkwe, you remain where you are. You never want to prepare yourself to be a father-in-law. I mean, father-in-law, you don't talk too much. You don't ask unga nani mumepatia. You don't ask hii chakula imeisha namna gani mimi sijapata, because utaweza pata wajukuu wako wametangulia wamekula ahead of you. What you only need to know, my people have eaten. But if you've never known how to change, make a change, you'll find even a father-in-law struggling kuomba daughter-in-law sabuni na kunyang'anya. And therefore today, some of us officers who are here and those who are listening to me in the offices there, some of you, you were unemployed rather, but when you got employed, you never learned to change as somebody employed. Hata uchukui mabadiliko kwa jamii, uonekane kwamba wewe ni mtu uko kazini. Hata watu wanashangaa ulipopata kazi na vile hukupata, yote unafanana tu. I mean, when you go somewhere, you need to be like, nimebadilika. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Kabla sijasoma fungu la Mungu, naomba tuombe. Our God and our Father, it is you only who can change this day to be a blessing to us. Mungu ibadilishe, ifanye wewe mwenyewe unene nasi. Make us a voice to the desert. Make us a voice to those who are hardened. Lord, we can reform and bring a change to this place. And again, not to us, but to your glory, our Father and our God. Speak to those in jail. Speak to those who are in freedom. Speak to the staff of this great prison of Bungoma, even the leadership, from the one in church to the lowest rank. Mungu, naomba sauti hii ifike kwetu. We've not come here to make people come to the church, but we have come here to change people to your glory, Jesus. Prepare our hearts to hear you. Prepare our hearts to come nearer to you. Na wakati shetani anaona watu wako wanasimama, anatingiza na anataka kupigana. Mipango yote ya shetani, mitego yote ataweka hapa, twaikemea katika jina la Yesu ishindwe. Fungua baraka, simama nasi mpaka mwisho. Wanenaji wote simama na maboma zao na familia zao na vyote wanavyofanya. So the Lord, their absence will be a blessing to where they are. They are being here, if they have disappointed anybody, let it be an opportunity for your glory. Thank you, Jesus. Bless the leadership of the church in this place. In Jesus' name we pray. Amen. The Bible says, Biblia inasema, na nitaomba yule wa Kiswahili atusomee. I might not take long kwa sababu ya saa, lakini naomba Yesu kwa muda mfupi tu anaweze kunena pamoja nasi. Nataka uanzie Deuteronomy hiyo fungu la kwanza polepole, although nitajaribu, ninachanganya kidogo tu, Lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema he will speak on our behalf. Ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu afanye kile anachotaka kwetu. Ndugu yangu, you can read.
Kumbukumbu la Torati mlango ni wa pili, aya ni ya kwanza. Neno la Mungu lasema hivi: Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu.
Yes. Ndipo tukageuka. Let me tell you, it's a big word. Then we turned our journey, ndipo tukageuka. And our message today, as I've said, a time to change, a time to reform, a time to move forward, yani wakati wa kusonga mbele. Umesimama hapo kwa muda mrefu, vitu vyako vimekwama, ni wakati muda wa kusonga mbele. You are taking, hata unakopa pesa hapa na pale, unaweka, unalipa hii loan, ndio unamaliza ile, ndio unamaliza, ndio unatoa, unarudishia mwenyewe. It is a time to change. A time watoto wako kwa nyumba wako na uoga na wasiwasi, wakikuona wanastuka. It is a time to change. And therefore the Bible is saying, ndipo tukaweza kugeuka. Aha. Ndio imesema hivyo.
Ndipo tukageuka tukashika safari ya kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu,
Tukaenda njia ya kuenda jangwani kupitia njia ya bahari ya Shamu.
kama alivyoniambia Bwana. Tukawa
Kama, sorry, enda pole pole. Kama alivyoniambia Bwana. Let me tell you something. And I pray that the whole of this week God can speak to us. Ninaomba katika wiki hii Mungu anene na wewe. And this is the journey of the children of Israel wanapotoka kule Misri wanaelekea Kanani. Na Biblia inasema tukageuka kuelekea jinsi ama vile Bwana alivyonena na wewe. There comes a time when God speaks to us. And let me tell you something. To change, somebody has to speak to us. I remember where my change came from. It didn't just come from intentional change. I tried to change myself, I could not change. But it came following my mother's constant speaking and others kuendelea na kudiscipline na kunena mpaka ilipofika nilikataa kusikia, ndipo pastor my senior Mbua, God used his own way to speak to me. And I wear miwani hii ninavaa Pastor Smora, sio kwamba nilichagua kuvaa. Nilikuwa kwa club kudance. Nikadansi na hii msichana, nikadansi na ule, nikadansi na ule, kumbe hii ni ile Mbua tulikuwa tunadansi na yeye. Akasikia wivu nimedansi na ile. Kalipua chupa iko na pombe ndani, ikagonga ukuta, ndio sparks ikakuja hizo chupa kwa macho. Kapasuliwa moja, moja wakupasua. That is why it's God who was speaking, man of God. There comes a time when God speaks to us. And let me tell you, when God is speaking, wakati Mungu anaponena, anatuma wanenaji. Anatuma wanenaji. Wanenaji watakuwa ndugu yako. Wanenaji watakuwa wazazi wako. Wanenaji watakuwa jirani yako. Wanenaji watakuwa your colleagues at the place of work. Wanenaji watakuwa hata mke wako. Wanenaji watakuwa bibi yako. Wanenaji watakuwa hata wale mko hapa ndani. I know there are many voices. Makanisa yanakuja kunena nasi. Always God will speak to us. When we reject the voice, then God himself will speak.
And Moses is saying, then tukageuka kuelekea njia ya desert, jangwani, kupitia bahari ya Shamu, jinsi Mungu alivyonena nao.
Kwenda jangwani ya Shamu.
My question today, as I'm about to finish because of time, is God speaking to you? Is the voice of God coming to you? When it reaches there, my brother Smora, sometimes I like saying, if you don't feel God speaking, you can choose even your freedom. And you know, when God is speaking, Mungu anaponena, ni wakati wa kupause. Kupause inasema nini? Kupause, kusimama, usikie ni nini anasema. Tulia kidogo. It's a time to check yourself. It is a time to check your steps. It is a time to retrieve yourself and bring back your memories to hear what the Lord is speaking to you. And let me tell you something. Bwana wa Mungu, nisikie kabisa. Some of us, our life is hardened because we've never allowed God to speak to us. Tunadharau. Some of you mnanisikia huko unasema hawa ni wale watu wa SDA wako hapa. We are not here as SDAs. We are here as men and women of God sent as a voice of God. And God is speaking here. God is speaking here. It's a time for us to open our ears. Tusikie kwamba je, Mungu ananena na sisi ama tunaendelea kucheza, wanasema rungumba. And let me tell you, when you are chasing your rungumba, let not God speak by himself. But again, this time God speaks to Moses because Moses was a chosen one. And when you are chosen of God, when you are a chosen of God, God will speak to you as a friend. Because the Bible says in the book of John 15:14, you are my friends because you do that I command you. When you do what God commands, kile Mungu anachokuambia, ukifanya usikie, Mungu atatembea na wewe ndugu Wycliffe kama rafiki yake. Na ukuna, kwa sababu Biblia inasema hakuna yule ataona Mungu aishi, lakini yule amesikia na amekuwa rafiki yake, utatembea na yeye bila wasiwasi. Or some songs sing, I'm not a good singer. Again, there is a song I hear people sing, ninatembea Yaani unatembea kifua mbele. And sometimes there is a way people nowadays they march, unaona wanapo march anageuka kama gari ile hata inaona kona lakini haisikii kona. And people turn. Why? Anatembea kifua mbele kwa sababu Yesu anafanya nini? Yes. They have become the friends of God. Some of us, we've not met God our friends. We've not made God our friend. In our spending is not our friend. In our lifestyle is not a friend. In our eating is not a friend. In our friends is not our friend. In our discipline to our children is not our friend. At our workplace is not our friend. We are living freedom, thinking we cannot, we can make it. I want to tell you something. When God speaks, pause and listen what he's saying. And what does he say, my brother? What is it that the Lord spoke? I'm about to finish because of time. I might not go to my preparations.
Inaendelea ikisema, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Yes. Sasa jinsi Mungu aliwaambia, Mungu tu aliwaambia, hey, Moses, geuka na muende kuelekea hiyo barabara, muende jangwani, hiyo barabara kupitia bahari ya Shamu. Lakini anasema around that period walikuwa wamegeuka geuka mlima wa Seir.
Now let me tell you, kugeuka. Kugeuka haimaanishi kuenda. Kugeuka, you keep moving the same place. Going nowhere, thinking you are moving. Accelerating, una move, unakanyaga mafuta, lakini uko pale pale penye hupo. Could it be I'm speaking to somebody today? Maisha ulianzisha. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wale wanasikia, hebu sema Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Some of you ulianzisha miradi mbalimbali. It could be businesses. Ulianzisha nyumba kujenga imekwama. Wengine mko hapa, naona kuna wakongwe wengine wale wamekuja, uliretire hata ukaanza kujenga. That is why I say the time to change. Usipobadilika, uchange, ujipange vizuri, utatumia pesa ya retirement kujenga nyumba na utamaliza hiyo pesa, itaisha. Utatumia pesa ya retirement ndio unanunua shamba, unataka ujenge na inakwama hapo, haiendi nowhere. And people will be saying, sasa alijiringa akifanya kazi, sasa amerudi nyumbani, tunamuonea. Utaanza kuomba chumvi kama wao, kuliko wao wakuje kukuomba chumvi. Unakula sasa, unakula vizuri, unaishi vizuri. It is a time to change. Lakini nanena na watu wa Mungu. Wangapi wanasema nena nasi katika jina la Yesu? Yes, I'm about to finish kwa sababu najua hii hapa Nyongesa aliniambia unaenda na saa. Wacha niende na saa, mtumishi wa Mungu. I don't know what I'll do, but I'm finishing. So the Lord James, Mungu akanena, mumegeuka hii mlima. Kwa tu walikuwa wamegeuka, stuck the same place. Your business iko hapo. And some of them don't know how to change. Umeuza vitunguu miaka 10, miaka 20 haibadiliki, kuliko ubadilishe useme waja nijaribu mtumba nguo kama sitaweza kuwa. It's a time to change. Ndoa yako imekataa kukua kwa nyumba. Je, utaweza badilisha lugha yako ya kunena kwa nyumba uone kama vitu vitaenda? Watoto wako wanaanguka mitihani hawasongi. Yaani umekuwa hapo, mtoto wa kwanza akaanguka mtihani, wa pili akaanguka mtihani, wa tatu, yaani vitu vyako viko. Mimi nililaaniwa, nilirogwa. Some of you mmekaa kwa waganga because you are tracing answers why your things are not moving forward. I get bothered, Mama Kataka. Hata unaona watu wengine, wasichana wetu wa mama, not, I'm not talking to the ladies now. Taongea na wasichana siku nyingine. Unapata yeye ameolewa, kifua yake ni msichana. Hata unashangaa na hii, yani wewe huwezi kuwa mama. I mean, you cannot remember that now you are different. Hivi umebadilika. Wengine ni mama mkwe, bila anafaa, bila anakula, hata unashangaa. You never remembered you are a mother-in-law. A time to change. Umegeuka mlima hii, making the same steps. Some of you, wale watoto wenu wameoa. Yaani huko hapa msichana wa kwanza ukauliza bwana yako ako namna gani? Anakuja kwa nyumba saa ngapi? Anakula chakula yako? Anakupa pesa. Wa pili ukaanza ndoa zimekwama. Umegeuka mlima wa Seir. You do not want to move from that attitude, way of doing things. Some of you leaders who are here, officers, brothers and sisters, umesomesa watoto wa wengine. Unanunua omena, unanunua chakula, unapelekea wao nyanya. Watoto wako mwaka nenda wanakula sukuma, ukifika nyumbani ukuli, vitu zinakwama jinsi ulivyo. Umegeuka hiyo mlima tu, watoto wamekonda, shule imekwama, lakini wale unapelekea pesa zako every month, watoto wanaendelea kusoma. Umegeuka mlima huo, ukienda nyumbani hata watu wanashangaa, this man, this woman has come home, there is no change. Some of you young girls working here, And working elsewhere. Hamtaki ukipata kazi, you don't want to get married. And you know marriage is a blessing. Nageuka geuka kujifanya msichana all the time. I have a friend of mine, she's now ndugu yangu about 58. She's regretting kwa nini hakuolewa. Alikuwa mkubwa na move every country. Those days tulikuwa tunamuogopa na kuja ndugu yangu Nyongesa. Lakini saa hizi ndoa imeenda, hakuna mtu anamwangalia, ako peke yake, ako na nyumba kubwa, maisha. Alikataa kuchange, ajue mimi ni msichana ndio naangaliwa, nimekuwa mzee sasa. Naona wale wanafanya kazi kwake mpaka saa hizi anauliza, munasikia limuzee lingine liko hapo linapita linataka bibi. Don't waste time. Don't be wasted. Umegeuka kwa huyo mlima wa Seir kwa mwaka mrefu. Lakini mnanisikia watu wa Yesu? Kama mnasikia sema amen. Amen, amen. Hii Nyongesa na Nyabuti ndio wameharibu sana. Lakini sio mimi sasa. Because wameniambia hapa usipokuwa careful utapata umejipata. Na mimi wacha nibadilike niingie system. Now as I finish. Ndugu nini alisema, madam? Edna, bear with me sasa, namaliza. Yes, what does he say in verse 3? I'm not going even here.
Aya ya pili, Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha.
Yes. Yes. Sasa huyu Bwana, and God is speaking to you today, the people of God, Bungoma prisons, Bungoma Church, wafungwa na wafunguliwa. Nisikize musikie, hata wale mko huko kwa jela. Mungu amesema umekuwa kwa hii prisons, wewe unarudia rudia, unashikwa, imetosha. It's enough. This is enough. Biashara umekwama, zimetosha. Things now are enough. Umeenda kwa waganga, imetosheka. Get out. Start doing things differently. Oh, some of you mnaumwa migongo, mnaumwa miguu, unaenda hospitali unaambiwa hakuna dawa, anapima arthritis, anakukataza hakuna, lakini unakula kila kitu na kunywa masoda. Umefika miaka 45, 50, unakunywa nyingi, mwili inauma, umeanza kuenda Uganda kutafuta sijui Masambweni, Mombasa, wapi kutafuta majibu. It is the time to change. And the Lord says this. Umegeuka hapa. Yes, ndugu yangu.
Mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Yes. Sasa geuka mwelekee upande wa kaskazini. Kwa Kizungu inasema go turn to northward. Mwende kuelekea north. Because walikuwa wamegeuka. In fact, Ellen White, if you read the book Patriarchs and Prophets, Biblia inasema around that period, yani kwa wakati ule wanapokuwa wanaenda round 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 katika mlima huo, mwandishi Ellen White anasema hivi, if I can read Patriarchs and Prophets page 282 paragraph 1. Anasema instead of pursuing the direct route, the Lord directed their course southward. Kwamba badala wao kuelekea waelekee njia ile iliyofaa, kwa sababu walikataa, roho zao zilikuwa ngumu, they rebelled against God. Mungu akawa anawazuia kuelekea kule chini. Let me tell you, when God was talking with this, as I finish, ilikuwa mahali inaitwa Kadesh Barnea. Hapa Kadesh Barnea mambo mingi ilitendeka huko. Hapa ndio mambo mazuri yalitendeka. Kadesh Barnea inamaanisha the holy place in the desert, mahali patakatifu katika jangwa. And mahali patakatifu itakuwa hapa, itakuwa kanisa hili. A very holy place, but jangwani where watu wanasumbuka, lakini those who will walk the holy way, those who will listen to the holy word, watabadilika ili waweze kukua. Katika hapo Kadesh Barnea, mahali patakatifu, hapo ndio Miriam alikufa na akazikwa.
Katika hiyo Kadesh Barnea, hapo ndio ile mwamba wenye baada ya Musa kutoka Sinai akateremuka akaambiwa enda upige mwamba maji itoke. Yeye akaenda akapiga mara mbili, Mungu akakasirika mpaka akamwambia hutaenda. Katika hapa Kadesh Barnea, Bainea, so sio Bana, Bainea ndio mahali ambapo wana wa Israel wakati Musa alituma the spies, wale watu walienda ng'ambo ile kuleta ujumbe wa kuambia kwamba huko ni kuzuri, wakaleta wawili, only Joshua and Caleb. Wengine wakasema hapa ni mahali mbaya, watu wakakataa, wakasema hatuendi. When they rebelled against God, God left them to go southwards. And in fact God said, hii kisasi sitaenda nacho, nitaongoja wakue wakufe, ndio niende na kisasi kipya. It took 40 years. Katika Kadesh Barnea wanaendelea kugeuka the same place. In fact, if you read Deuteronomy chapter 1 verse 2, it says, hebu soma hiyo peke yake ndugu yangu. Hiyo ndio last verse. I will not read any other verse. Deuteronomy chapter 1 verse 2.
Verse 2 inasema, Bwana akanena.
Yes. Deuteronomy chapter 1 verse 2. Yes. You can read fast hata wewe ndio tuende haraka.
Verse 2 inasema hivi, ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea.
Yes. It was taking only 11 days wafike Kadesh Barnea, mahali patakatifu, wavuke Kanani waende. Lakini kwa sababu ya kukua wagumu, Mungu akawateremsha southwards, wakageuka geuka mlima wa Seiri miaka 40. Let me tell you as I finish. Could it be hiyo kugeuka geuka yako vitu inakwama kwama ni kwa sababu umerebel against God. Kwa kutoa zaka na sadaka umerebel. Kwa kuchochea watu wengine Mungu umerebel. Kwa sababu ya kujigamba umerebel. Kwa sababu mean you can talk all the problems that you are having. And God says now go southward. Lakini kwa sababu ya Musa mtumishi wa Mungu, na leo hapa watumishi wa Mungu, Mungu amewatuma same as Moses, na anawaambia with a single message kwamba sasa enda muende kuelekea barabara. Na akasema hii dada ametoka all the way Nairobi, huyu ametoka sijui ni wapi huko ametoka, hii ndugu ametoka katika ile district nyingine mligawa, akaenda sasa amemrudisha hapa akuje kunena. Angalia pastor ametoka huko juu mlimani na mimi nimetoka huko. Amesema elekea, na utakapofika pale uambie sasa mmegeuka hapa muda mrefu, umekuwa hapa kwa chera muda mrefu, umekuwa kwa madeni muda mrefu, ndoa yako imesunguka muda mrefu, umekuwa msichana muda mrefu, umekuwa mgonjwa muda mrefu. You can name them. Na anasema geuka na muelekee kaskazini, ndio muvuke mji wa Kanani. Let me say three things as I finish. Number one, for you to go forward, you need a changed mind. A changed mind in spending. A changed mind in how to love your family. A changed mind on how to invest. A changed mind, a disciplined mind. Lazima ukubali tu, yani useme hii nimekubali. It's intentional. A change is intentional, it's deliberate. Unakubali useme hii nimekubali. Kama ukubali, kwa mfano nilipotoka kwa bangi na sigara na bangi na pombe yote. Kumbuka siku moja tulienda kwa pombe huko kutafuta, tukapata kuna pombe ingine inawekwa chini ndio itengenezwe ile inakuwa spirit chang'aa. Pastor Simona tulipoenda kuitoa huko chini, unakunywa unakunywa, tulipata ita ingine imetupwa manguo ya wamama ndani, bado tulikuwa tumekunywa. Sasa unataka kutapika na uwezi tapika. Some of us like me, huwa hata nikikunywa dawa inanisumbua ya malaria, nataka kutapika, siwezi tapika mpaka uongoze peke yake mpaka imalize process. I thank God akanitoa kwa hiyo pombe, lakini bangi ikachukua muda, pastor. Unafika mahali Unakaa, uliambiwa tukianza uliambiwa utapita. Ukikunywa utakuwa mwerevu. Sasa ikawa mimi ninakaa tu mahali nipo nakaa. Nilikuwa nasema napima watu. Na kupima tu unakuja, ukikuja naanza kucheka peke yangu. Nenda tu. Maybe you are seated there na unaendelea kucheka tu. Just loving. Unacheka cheka tu. It is the time to change. For you to change anything, any step to go forward, you should accept your mind to change. Number two, nimalize, sio kupenda kwangu. Ile kumaliza saa zimeenda. I'm sorry, I wanted to take it more than this. Number two, you need faith. You need to trust God. And tomorrow I'll be talking about trusting God. You need to trust God. It is when Mary Magdalene trusted the Lord that he chose to sit at his feet. It is when Mary trusted the Lord that she chose kuuza mafuta ya gharama kubwa ile ingehitaji kugawiwa maskini, hiyo mafuta akachukua akapaka Yesu, kwa sababu alijua what it means. He made Jesus a friend. Brothers in faith, ladies and gentlemen, you can make God a friend. When you make God a friend in faith, faith, it makes you see the end of the wall even when there is a wall. Faith, it makes you see a solution in the presence of trouble. Faith makes you get the job in the presence of unemployment. Faith makes you get healed in the presence of diseases. Faith will make you conquer in the name of Jesus. As I finish, the last one they needed was obedience. And some of us, I know today, tumebadilika mawazo. Tuko hapa, tumebadilika, watu wamebadilika, ndio sababu uko hapa. Hata kule kwa gereza tumebatiza watu wengi, wamebadilika. Hata watu wako na imani, wako wengine wanasoma Biblia, wanaomba kwa imani. But they have never learned to be obedient. And obedient, God says, if you obey and keep my statutes, keep my commandments, the Bible says, Deuteronomy 28, I will bless you. I will double you. The enemies who come your way, they will come in one way. I will turn them in seven ways. The Bible says, even what you touch by your hand, it will double because God, you've obeyed. Brothers and sisters, obedience is to obey the commandments of God. Is to obey not to worship idols. Is to obey not to mention the name of the Lord in vain. Is to obey. Commandments, obedience, it means obeying the Sabbath day and keeping it holy. Obedience means following your parents, honoring them. Obedience means you do not kill. Obedience means you do not desire, lust for anything the neighbor has. Obedience means you don't steal, stealing from people, including stealing from God. You need to learn to be faithful, and the Lord will bless you. May the Lord bless you. Mungu awabariki sana. Muishi siku nyingi na tena murudi kesho. Wangapi wanasema watarudi kesho? Wangapi wataleta marafiki zao wakuje kabisa kwa jina la Yesu? Hebu nione wale wataleta marafiki. Let me see those who will bring friends anyway. Thank you so much. God bless you. Can we pray? Pastor O, Pastor Mbua, my senior. Huyu mtu ni mtu ya Mungu, hakuangi na roho mbaya.